Zamani tulikuwa na mtumishi alikuwa mama mjakazi. Siku ya tatu anaenda kuchumba ya maombi. Bishushanyiki bishatse kuvuga iki?
Inamaanisha nini?
Hii nikiwa mimi peke sitafaidika, lakini tukechangia tu mkinisaidia tutachangia neno.
Amen.
Kupakaliwa mafuta kuumeni, kwa mkono ya kuume, sikio ya kuume, mguu ya kuume. Kama ni mkono hawaseme ni kutiwa damu kumkono, banasema kwa hii kidole, kama ni kidole gumba, hii kidole gumba, aseme Haruna ailete aitie kumazabahu batie bamwange ile damu, wapakale ile damu kwa hii kidole. Si mnajua hii kidole inafanyaka nini? Kashe. Merci. Hii kidole ni ya kusinye, ni ya kusinye. Hauwezi geuza sinye yako na ulitumia hii mkono. Vinawezekana? Hauwezi geuza. Aba basomi banasomaka banafanya jinsi watapata tu wasinye masinya za watu. Masinya za watu waelevu wanazielewa na wasomi mingi wanazielewa, na msomi mwenye alisoma sana masomo mingi anajuaka sinye masinya za kuvuka 3, 4, 5, 10 anazishanje, si ndio? Lakini hauwezi shanje hii kidole. Unaweza shanje. Wakati unashanje banakupitisha kwa ordinateur, kisha ordinateur inachambula, inaona eske koma ni yeye hii maandiko, hii jina na posteno yake ni majina tatu, tuone kama ni mkono yake. Banachambula chambula, banasema hapana, huyu mwenye naandikiwa hapa kwa hii kashe, kwa hii sinya anaitwa Moize. Huyu anaitwa Moize na majina zake zote. Na sasa tuko naona mnatuletea John Habimana. Kwa nini? Mashine inawavumbua, ordinateur hayo inawavumbua. Ndio maana Mungu aliagiza hii maagizo, akaagiza huyu Musa akamwambia, uende, niko na kuhani huyu, kuhani wangu huyu Haruna na wanao, uchinje ingine kondoo. Walikuwa wameisha chinja makondoo zingine za madhabahu. Kisha Mungu akasema, tafuta ingine, utafute ingine kondoo nayo uilete, utafute ingine sadaka uilete nayo uichinje. Ya pili tena, hii damu yake uitie mukitu fulani, kitu safi, umuite Haruni, kisha alete sikio yake, asimame kumazabahu na umwange ile damu kusikio yake ya kuume. Bishushanyiki Bishatse kuvuga iki?
Inamaanisha nini?
Hii kumwanga damu kusikio ya kuume ni kusema akuwe na communication ya mbinguni. Kama ni mtumishi wa Mungu, sikio yake ikuwe na communication ya mbinguni.
Amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna watumishi wengi ambao ni watumishi tu, ni watumishi wa tumbo, ni watumishi wa makelele, ni watumishi sijue gani, ni watumishi, lakini wanasema ni watumishi wa Mungu, lakini hawana communication ya mbinguni. Ule mwenye hana communication ya mbinguni hayakuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hii uvuvio inaletwa na nini? Inaletwa na damu ya mwana kondoo. Inatoka damu ya mwana kondoo wa Mungu. Mtumishi mwenyewe unamwona wakati anatembea, anatembea kwa utaratibu. Kazi ya Mungu anaitumika kwa utaratibu, na hapendi leta mambo kutoka mbalimbali. Naona kuna wengi ambao wanaletaka mambo kutoka mbali, wanaleta mkanisa, mambo mabaya, mambo machafu, wanaenda shota mambo machafu kule nje, wanaileta mkanisa ya Bwana.
Oh,
Anasema niko mtumishi wa Mungu, na japo ameshota mambo machafu, ule hana communication ya mbinguni.
ndiyo kabisa. Kufundisha vyenye shona.
Niwaambie mfano ya wale watumishi. Zamani tulikuwa na mtumishi alikuwa kama mjakazi. Siku ya tatu anaenda chumba ya maombi fulani. Kwenye chumba ya maombi iko siku ya tatu anaingilia kule. Ile maono yenye bameoneshwa mule, ile maono yenye Mungu amesemea mule, anaibloke. Ile yenye anasema siku ya tatu mercredi, anabloke. Siku ya sita ni chumba ya maombi kwetu. Naye wakati tuko na sifu Mungu, ile yenye amebloke naye anajitia ndani ya kiroho, anaanza tabiri, anatabiri maneno yenye alishotea kule. Kama ni manabii ya uongo anavileta naye, kama ni unabii ya uongo anavileta tu, anasema Mungu anasema, Mungu anasema, profe, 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 profe. Anaanza sema kisha kukakuwa wengine wenye alienda nao siku ya tatu, akaenda nao vile vyenye walisema kule, naye anavirudilia siku ya sita. Siku nyingine vile vyenye walisema anavirudilia, wakamvumbua. So wakasema, lakini mbone Mungu anakuonyeshaka vyenye tuliona vyenye walisema siku ya tatu. Mungu jua nini hakuonyeshake vyako? Tukamvumbula kama ni nabii wa uongo, tukavumbula kama hana communication ya mbinguni. Ule labda hakutiwaka damu kusikio ya kuume. Haleluya.
Amen.
Ni kusema ule kama ametiwa, kama wamemutia damu, kama amepakaliwa damu, amepakaliwa damu kusikio ya kushoto, sababu sikio ya kushoto ni kushota tu, ni kushota vile vya dunia, vya nchi tu. Kushoto inashota vile vya Unajua kama bamoya banashota baraka za wengine banaenda. Haleluya.
Amina.
Mke mwenye alishota baraka za mke mwenzake anaonaka nguo yake, nguo jinsi amevala, jinsi amependezwa na kale kanguo kake, kisha uliye aende naye atafute au ambie bwana yake tutafute tupate kanguo ka vile. Anaanza tia shurti kwa bwana yake, bwana yake hata lala usingizi. Ni kusema kama ni bwana yake akichelewa kumtafutia, njoo anaanza enda shota kule, anazinifu munjia za uzinifu kusudi apate kale kanguo.
Ndiyo kabisa.
Ninawaambia kama kushoto ni kushota, baraka za wengine ni kushota, ni kushota. Mnasikia pale
Ndiyo kabisa.
damu ya kushoto ni kushota tu vile vya nje, zile tamaa za nje unazishota. Kama ni kiana mupole akitembea na ule kiana muzinifu, naye atakuwa muzinifu. Kama na nyewe mnavijua, sitakawia pale. Amen.
Amen.
Tunashuka sasa, tunatoka kusikio, tushuke hapa chini kwa hii kidole ya kigumba. Mumeisha niambia kama tumeelewana kama ni ya kusinye. Wakati unasinye ni uhakika, unahakikisha kama uziko hariho abasinyuraga,
Sinyora kabisa.
Uziko hariho abasinyuraga. Kuna wengi ambao wanafutaka sinye, wanaigana ingine, wanasinye ingine. Lugha yangu inasema ni ugusinyura. Kwenye umetia kashe unaviondosha, unatia ingine. Wari warasinye kuzakorera Imana, ugasinyura ukabugiye kwa Satani. Umesinye ya kwamba hautaongeza kuzini, unabandura ile sinye unatia ingine. Umesinye ya kama hautafanya zambi. Unajua mazambi ziko ni za mingi, hatutasema aina za zambi. Unasinye wakati umebatizwa, ulisinye ile siku ni kusinye, unaanza tangaza. Lakini kuna wengi ambao walishatosha ile sinye. Lakini hii kidole kama umemwangiwa damu kwa mkono ya kuume, hii kidole gumba kwa mkono, cha mkono ya kuume hauwezi shanje. Ukishanje Yesu atakuona aseme ile damu yangu anaenda ishanje. Hapana, olia ishanje, ngoya ni uwe vyake. Kama ni mwanaume mwenye anataka poteza makuta zake kusudi aingie mu ulevi, mu mambo ya hovyo hovyo, Yesu anakuona anasema damu yangu anaenda ichanga. Olia ichangi, acha ni uwe vyake. Vyake vyote vikufa. Vyake vyote vikufa. Aho kugira ngo aguhombe yahombye ibyawe. Amen. Ariko aho ako nako nkakemera. Aho kugira ngo ampombe yahombye ibyanje. Kuko igihe ndongera ngire turuba, wakati utajire turube ukerudia, naye atakurudisha ile ambayo amekuondosha.
Oh.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Uwasizwe aya maraso, aya maraso ya Yesu.
Kama umepakaliwa pia, kama umeinika mkono kidole yako ndani ya damu, Yesu anaiona wakati unatembea, anasema ingawa huyu amejaribiwa, ingawa huyu amejeruhiwa na mwovu, lakini nimemwona, ninatazama damu yangu iko hapo, damu yangu hata kufa. Nimeshukuru, nimesifia huyu mwongozi wetu wa ibada amesoma, wale ambao wamekuya nyuma, ametusomea kitabu cha Zaburi 35, ndiyo ni 35 akosi. Kuna kashairi chini kwa ile Zaburi ya 35 chini, nimefaidika kwa kale kashairi ka chini, akasema kama wewe ulishatiwa damu ya Yesu Kristo, kama damu ya Yesu iko kwako, uko unatembea naye, ukikwaa hautaanguka. Amina.
Amen.
Aseme kama unakwaa, hata kama unakwaa hautaanguka. Ngo nubwo wasitara ntabwo wagwa ngo uhere. Ni akose ni 35, 37 mstari wa 23.
Na saba na tatu.
Okay, ndio pale tunashuka chini, tunatoka kwa hii kidole kwenye lengo yetu iko ni hapa kumuguu, hii kidole kikubwa cha mguu. Banasema huyu msomi amesema mguu ya Haruni, Haruni alete mguu yake kumazabahu, aitie kumazabahu, kisha bakamata ile damu baitie kukidole, hii kidole cha kabambi cha mguu wa kuume. Inamaanisha nini? Ni kusema wakati njoo pale kwenye umesoma, si njoo pale, njoo pale.
Ndiyo. Basi.
Ni kusema wakati utakwaa usianguke,
Ibi ntabwo se
na kama unakwaa damu isiendelee kutoka, ikauke mbili.
n'Imana.
Na mwenye iko na damu pale kwa ile kidole ya mguu hawezi kwaza mwenzake, hawezi leta mambo ya kukwaza, sababu anajua kama akikwaza naye atakwazika. Haleluya.
Amena.
Mwenye anajua ya kwamba akikwaza, mwenye anapenda kukwazika sana. Tunaongoza makanisa, tunajua ubenyewe wanakwazikaga mbele, tunabayua.
Ndiyo kabisa.
Na huyu mchungaji wenu anabayua jinsi mnakwazikaga. Tunabayua, tunayua na wachungaji wenyewe wanakwazikaga mbele. Tunajua wa evangelista wenyewe wanakwazikaga mbele. Na waimbaji ndani ya makorali, ndani ya makwaya, si mnayua mwimbaji mwenyewe anakwazikaga mbili?
Ndiyo, wanayuana.
Si tunayuana hapa mkanisa, sisi tunayuana basi.
Tunayuana. Tunayuana.
Ni sababu mie hamuyanielewa, lakini unaelewa pastor wenu na mwalimu wenu mnamuelewa.
Ndiyo.
Tunayuana, turaziranye mwa, turaziranye mu banyamasengesho, simuziranye se?
Tunayuana.
Ndani ya chumba cha maombi Tunaiwana.
Tunaiona.
Mnayua mwenye naweza ambia kijeto na hata kwazi.
Ndiyo. Kuko mwenyewe naweza
Na mwenye unaweza ambia kaneno tu ka simple.
anakurukia,
Anakwazika ubia na kurusikia.
anakurukia sasa.
Anaanza kushishimua.
Ndiyo.
Ndiyo. Mwenye wataomba makuta za contribution mkolari anakwazika. Mwenye wataomba makuta za tenue anakwazika. Ase nanyi mnaombaka tenue za chère. Sasa mnadhania watu wote ni bashere. Mnadhania watu wote ni babose. Na nyie lakini Ase unaiwa mi dada, unaiwa mimi ninachukiaka wakati wametia ule mwongozi kujuma seni yeye mwenye atatuongoza kwa juma yote. Mie ninamchukiaka pale sulisha kwazika. Sasa ujili kama ulishatiwa, ulishapakaliwa damu ya Yesu, hautasema vile. Mwenye angali mwabile, mwenye angali mwabile, angali kukwaza, mwenye angali kukwazika mbio, aite Mungu, aite Roho, akuye amutie damu ya Yesu. Amen.
Amena.
Mguu yake hii kidole yake ya mguu kupate kukuweko damu ya Yesu. Wakati huku natembea, utembee na damu ya Yesu. Kwenye huko damu ya Yesu na utembee nayo. Haleluya.
Amena.
Na ukitembea na damu ya Yesu, benye batakuona na benye balikuwazia mambo ya kukwaza hawatakuona, hawatakupata.
Oh.
Hata askari, hata serikali watakuona ndani damu ya Yesu, waseme huyu ni Yesu. Amen.
Amena.
Hawatakuchokoza. Lakini watumishi wa rasta, watumishi wa hovyo hovyo, wanafika kwa askari au kwa serikali, wanaanza wachokoza chokoza, wanaanza wachokoza chokoza, sababu hawamuone kwa damu ya Yesu.
Ndiyo kabisa.
Lakini mwenye iko na damu ya Yesu, mwenye alishapakaliwa kwa damu ya Yesu kwa mkono, kwa mguu ya kuume, hatuseme mguu ya kushoto, tumeiacha ile vya kushoto, tumeiacha, ni vya kushota tu, vya kushota mambo ya nje. Lakini hii kidole ya mguu wa kuume, kama uko mtumishi, kama uko mwimbaji, kama Mkristo ulishaokoka, inakubidi ukuwe na damu pale tu kwa ile kidole. Wakati utatembea utakuwa unachunga ile damu, uichunge kusudi usikwae. Haleluya.
Amen.
Ukikwaa ile damu itatoka. Wakati unakwaa, si ile kidole njoo inakwala sana sana, njoo kirefu, njoo kirefu, njoo chenye kinapasha kwala mbele wakati unakwala. Amina.
Amen.
Na wakati kinakwala ile damu itatoka pale pale. Njoo maana kama uko Mkristo wa bien wa kuenea, kama uko mkamilifu ndani ya Ukristo, ni kusema unachunga zamu katika mwendo wako, unachunga ile zamu tu, ile kidole unaichunga kusudi isikwae, kusudi isikwae. Na wakati takwaa, labda utakwaza na wengine. Huyu mtumishi wenu ndani ya chumba ya maombi, Mtumishi akekwa kama na kwa tunaonaka kama chumba yote inakwazikaka, chumba yote inayumbayumbaka kama ni mtumishi amekwa, ni sababu iko mbele, ni kidole ya mguu chenye kiko mbele, kirefu ni kirefu. Wakati kinakwaa chumba yote inayumba, na wakati pastera anakwaa ni kusema kanisa yote itayumba. Njo maana inamubidi atembee pole pole, atembee kwa mwenendo wake, atembee bien. Kama ni mwimbaji naye ni mtumishi wa Mungu, inamubidi atembee bien kusudi asikwae, na akikwaa atakwaza bengine. Njo maana ya hii damu, njo maana ya hii damu. Bamemwambia amwangwe, apakaliwe damu kwa kidole chake cha mguu wa kuume. Bwana wetu asifiwe.
Amina.
Kupakaliwa damu kuume, damu
Kaliwa damu kuume.
njo lengo letu, njo sije ya leo, kupakaliwa damu kuume. Kama ni sikio ni kuume, kama ni mkono ni kuume, kama ni mguu ni kuume. Amen. Kusudi upate komunikasio yako na mbinguni. Mbingu zikujuu. Kwenye unatembea mbingu zikujuu. Kwenye unaikala mbingu ikujuu. Ijue kwenye uko. Kama ni kutoa sadaka mbingu ikujue tu. Ijue ase ule ametoa sadaka. Ameitosha wapi? Ile sadaka imetoka wapi? Ile sadaka ni ya ngoya na mie niende zidisha mahala ametosha. Mbingu zikujue. Amina.
Amina.
Sasa kama umepakaliwa mafuta, kama umepakaliwa damu, umepakaliwa wapi? Kwa zile njia zote tumesema, umepakaliwa wapi? Damu yako yenye Yesu amekupakala, ameipakala wapi? Ile damu ya Yesu yenye unasema ulishapakala, yenye unaimba kila mara, kila mara unaimba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila mara unaimba. Njoo mwana kondoo. Si wanasema ni mwana kondoo hapa. Na Yesu ni mwana kondoo wa Mungu. Sasa ile damu yenye unaimbaka umeipakaliwa wapi? Jiwaza, fikiri. Umepakaliwa wapi? Ni mkono ya kuume, ni kuume kwako, ni kushoto kwako? Bametuambia kama kushoto ni wale wenyewe wanaanza leta mafarakano. Kama ni mkolale, ni mwenye mafarakano, mtamtambua, mtawatambua tu. Wenye walishapakaliwa kushoto, wenye walishapakaliwa kushoto, mtawaona ndani ya makwaya, mtawaona ndani ya maombi, mtawaona ndani ya watumishi, mtawaona ndani ya Wakristo. Wale wakileta makelele, wakileta mafarakano, wakileta magomvi, utamtambua kama utasema huyu iko na damu tu, lakini damu ni kushoto. Kushoto kwake kulisha yara, kushoto kwake kulisha yara damu. Anaimba damu ya Yesu, anaimba mwana kondoo wa Bwana, anamuimba, iko mkichwa tu, anaviimba, anavisema saa mwenyewe iko na nasema teste, anavisema tu, lakini ni kushoto, utajua haiko kuume. Njo utaanza sema, ndugu yangu, inakubidi upate damu kuume kwako.
Amina.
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 Ule mtu mwenye tunataja ukisha mpata utasema huyu labda, aha, labda damu yake kwenye iko ni kushoto tu, hana damu kuume kwake. Ndio maana neno la leo, lengo letu linasema tupakaliwe damu kwenye mkono wa kuume, kwenye sikio ya kuume, kwenye mguu ya kuume. Pokea neno la Bwana kwenu nanyi. Asante. Tunaenda omba Mungu, lakini bamesema kama ingawa mtu ameisha tiwa damu, ameisha pakaliwa damu, anahitajika apakaliwe na mafuta. Banasema hii kondoo iko ndani mafuta, bameitaja hii mafuta nayo ikuwe. Huyu mwenye alishapakaliwa damu na apakaliwe mafuta. Amena.
Amena.
Mwenye anapenda apakaliwe damu kwa kuume kwake na mafuta imubidi ndani ya kichwa chake, atasimama. Kisha pasele wa hapa aombe Mungu, utasimama. Tunataka kuomba Mungu. Ninarudilia, niko nasema mwenye anapenda damu ya Yesu Kristo
Yesu mema, damu ya Yesu
imiminwe kuumeni kwake, atasimama.
ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inaosha dhambi, inaosha dhambi,
Inaosha dhambi, inaosha dhambi, inaosha dhambi, inaosha dhambi. Karibu.
Acha tuombe Mungu. Mungu Baba yetu, Mungu mtakatifu, mfalme wa amani. Asante Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Asante sababu unatupenda. Ulikubali kutoa mwana wako wa pekee sababu ya dhambi zetu. Na kama wewe peke yako Mungu Baba yetu ulikubali, alipigwa sana mijereti, alimwanga damu, na ingawa kama alimwanga damu na damu yake ilifika inaosha dhambi zetu. Na ndio maana fundisho la leo imesema kupakaliwa damu, kupakaliwa mafuta, yani Roho Mtakatifu. Ingawa kama neno lako limeshuka Mungu Baba yetu, tumeona kuko wengi ambao bado hayapakaliwa mafuta, na kama wamepakaliwa mafuta bado hawajua namna gizo wanaweza tembea na Roho Mtakatifu. Lakini tuhurumie sisi wana wako Mungu, tumejihadhari, tumezichunguza, tumeona kweli tumebishana na neno lako, na ndio maana tumeshindwa, lakini tunafika mbele ya uso wako kusudi wewe peke yako Mungu